Kweli alikuwa bubu kipindi chote, tunajua tangu kile kipindi amepewa ule ujumbe kwa miezi 9 akawa bubu, mpaka alipokuja kujifungua Elizabeth yule mtoto. Sasa just imagine wewe, Mungu yamkini kuna maagizo, kuna ujumbe, kuna mtu alimleta ambao alikuja ni malaika, akakupa ujumbe fulani, lakini una ile tabia ya kutokusadiki. Mwisho wa siku Mungu anakupa a punishment, kwa sababu Biblia inatuambia katika kinywa kuna mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo kama uko bubu, kuna vitu hutaweza kuvitamka, kuna vitu hutaweza kuvikiri. Yamkini wewe leo hii umefanywa bubu, yani kinywa kimewekwa uzito, hata kushuhudia. Yamkini huyu Zekaria angetakiwa aende kushuhudia kwamba jamani, nimemuona Mungu kwa ukubwa amenifanyia jambo la ajabu, amenipatia huyu mtoto, ameniahidi kwamba kupata mtoto hivi na hivi. Yani yale kuna watu ambao wangejengwa kupitia ule ushuhuda, kupitia kile kitu ambacho ameona kwa macho yake, lakini sasa ile chance akaikosa. Kwa sababu gani? Alikuwa hasadiki, akawekewa uzito. Kwa hiyo ndio kama hii leo hii kanisani kuna watu wamefanyiwa matendo makubwa ya Mungu. Mungu ameahidi vitu vikubwa kwa sauti, kwa kuleta malaika, kwa ndoto, maono, lakini tabia ya kutokusadiki, Mungu akawapa adhabu, kinywa kizito. Unasikia shuhudia hiki, huwezi kushuhudia. Kwa sababu gani? Upo katika adhabu. Yani sio kila kitu ni shetani, ni Mungu mwenyewe kaweka uzito mpaka wakati fulani atakapoamua ndio kile kinywa anakuja kukifungua. Lakini kuwa na uhakika hapo katikati kuna vitu vingi ungetakiwa ufanye, hutaweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Umemkosa Mungu kwa kutokusadiki. Sasa jiulize, ni mambo mangapi ambayo Mungu akufanyia hukusadiki na Mungu akachukua hatua ya kukupa uzito. Mpaka leo hii kuna vitu huwezi ukafanya vya Mungu. Yaani kuna uzito fulani umeingia na wewe unahisi ni shetani, unapambana kung'oa mapando, kung'oa nini, kumbe ungetakiwa tu utubu. Unamkasirisha Mungu. Sasa Mungu akikasirika kuna hatari kubwa sana. Hapa utajiwekea, usipokuwa na maarifa unashangaa unaenda nayo hiyo tabia mpaka siku shetani naye atapita humo kukuangusha. Kwa hiyo omba Mungu akupe moyo wa utii. Omba Mungu akupe akili katika moyo. Biblia inasema mtu mwenye akili moyoni mwake anapokea agizo. Sasa ili moyo wako uweze kupokea maagizo lazima uwe na akili, lazima uwe mlaini, moyo wa nyama. Unasikia mtumishi anahubiri lakini unasema yani uzito kupokea ile maagizo, kuanza kuyatendea kazi kunakuwa kuna uzito. Kuna ile kutokusadiki kwamba huyu atakuwa sio Mungu, hizi sio habari za kweli, itakuwa ni shetani tu katokea. Na kati unaye Roho Mtakatifu, yani unaposikia Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndio atakuthibitishia, lakini humpi Roho Mtakatifu nafasi, unaishia kutokusadiki, unaishia kumtia Bwana Yesu Kristo hasira, unaishia kumtenda Mungu dhambi. Sasa rekebisha hii sehemu mahali palipomomoka ili umuone Mungu kwa ukubwa sana. Amen.